Kwa ujumla ni kwamba Arajiga kwanza sio familia. Watu wanasema Arajiga ni familia, sio familia. Azam sio familia. Mmeona hao kwamba Azam sio familia, wako wamedhamiria leo ashinde. Ila bahati nzuri tumepata pointi moja. Angalau na sisi Yanga Afrika alifungwa. Kwa hiyo sisi kwa ujumla kwamba tumeshukuru kupata hii pointi moja siku ya leo. Lakini watu wako wanasema Azam eti ni familia, sio familia. Kwamba Arajiga kwamba nani familia, sio familia. Mmekiona kilichotokea siku ya leo.
Kwa hata kwenye dabi tena inawezekana
Na Arajiga hatumtaki. Sisi tunataka tarehe 8.
apewe nani?
Apewe Kayoko yule yule. Mchawi mpe mwanao. Tarehe 8 apewe Kayoko. Najua atakataa kwamba haiwezekani kacheza mechi sijui na nini. Tarehe 8 bodi ya ligi wampe Kayoko achezeshe dabi yetu ya Simba na Yanga. Mchawi mpe mwanao, sisi tutakaa jukwani tutamwangalia.
Kwani Arajiga leo kawanyonga?
Kwa jumla ametunyonga mara mbili, katunyonga. Arajiga yule sio Arajiga huyu.
Kabadilika.
Atakuwa asiju kashakuwa international, sisi tuseme kakaweje. Lakini Arajiga yule tulikuwa tunamjua, sio huyu hapa. Azamu ile sio Azamu hii. Kwa hiyo hakuna familia. Leo tumecheza mpira, tumepata pointi moja kwa jasho. Hakuna cha familia wala ndugu yake familia. Kwa hiyo hakuna familia.
Kwa mnaenda kwenye dabi hamna familia.
Kwa hiyo tarehe 8 Yanga Afrika ategemee kipigo ndani ya Simba Sports Club. Kwa sababu ya vitu viwili. Namba moja, kwanza tumeshajeruhiwa siku hii ya leo. Pili, timu ikishajeruhiwa ikishakutana kwenye mechi inayofuata inakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo tarehe 8 Yanga jipange, Simba Sports Club wenye kurudi katika kuongoza ligi ya.